Kituo kilicho bora, Star TV, Brightness
Okay, karibu tena mtazamaji wa Star TV. Hii ni Star TV na mimi ni mtangazaji wako Stella Shao. Karibu sana. Hapa leo Mungu ametupa kibali cha kuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Joshua. Kwa Pastor Joshua leo tutaenda kujifunza vitu vingi sana. Ataenda kutuelezea mambo mengi sana. Mimi na yeye tuko sehemu ambayo anahudumu. Mimi najua mahali ambapo Mungu amempa kibali, ambapo hapo mpako wa mafuta huyu anawafundisha watu wake na kutoa elimu hii ya kimungu. Ataenda kujitambulisha majina yake kwa ufasaha yote matatu, lakini ataenda kutuelezea wapi anahudumu ili wewe pia uweze kuelewa. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana binti yangu.
Amina, amina. Karibu sana, kuwa huru. Mimi na mtazamaji tupo hapa kwa ajili ya kujifunza kutoka kwako.
Asante sana watazamaji pamoja na mtangazaji wetu mzuri. Ninashukuru sana kwa ajili ya mwaliko wenu. Ninashukuru sana, Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa ajili ya kunialika kwenye kipindi hiki kizuri cha Wasifu wa Injili, ikiwa leo ni sikukuu yetu nzuri sana ya Christmas ambayo ndo kipaumbele kwetu kwa siku ya leo.
Amen. Okay.
Sasa ninaomba nianze kujitambulisha kwa majina yangu. Ninaitwa Mchungaji Joshua Francis. Niko pale Kigamboni Darajani, nyuma ya Taifa Gas. Pale ndipo ninamtumikia Mungu hapa Dar es Salaam. Lakini pia nina mke na watoto watano, na sijamaliza, watoto bado naendelea na mapambano.
Hongera.
Hallelujah.
Amen.
Asante sana.
Okay, karibu sana, lakini pia hongera sana kwa familia kubwa ambayo bado inaongezeka.
Amina.
Karibu sana. Leo mimi na mtazamaji wangu tunataka kujifunza kitu. Kwa nini tunasherehekea Christmas?
Oh, asante sana mtangazaji wangu. Ninambariki Mungu kwamba nimepata nafasi hii ya kuzungumza kwa habari ya Christmas.
Okay.
Kwanza tujue msingi wa Christmas. Christmas ni nini?
Yeah.
Christmas inapotoshwa mara nyingi, lakini sisi tunabaki kwenye msingi. Msingi wa Christmas ni kwamba ni tendo ambalo lilitokea, ambalo Mungu aliandaa mwenyewe mazingira ya kumpata mwanadamu kupitia kwa mwanadamu.
Okay.
Kumpata mwanadamu kupitia kwa mwanadamu.
Wanadamu.
Na Mungu alimtumia Mariamu kwa ajili ya kutupata sisi wanadamu, ambapo Mariamu alitumika kama chanzo cha kumleta Yesu Kristo duniani ili aje kutukomboa sisi pamoja na dhambi zetu zote tulizo nazo. Lakini kwa kuja kwake Yesu, na ambaye Yesu alizaliwa kama mwanadamu, akazaliwa kwa kupitia Bikira Maria, na kitendo kile cha Yesu kuzaliwa ndicho kitendo kilichosababisha sikukuu hii ya Christmas kuweza kuwepo.
Okay.
Kwa Yesu alizaliwa katika mazingira yale ya Yesu kuzaliwa ndiyo yaliyotengeneza hii sikukuu ya Christmas.
Okay.
Yeah.
Kuna haja gani ya watoto waliokuwa majumbani, ya watu wazima na familia kwa ujumla majira kama haya? Je, inatosha kuvaa nguo mpya, kula pilau na kwenda sehemu mbalimbali za kutembea? Hiyo inatosha kusherehekea sikukuu yetu ya leo?
Hapana, hapana, haitoshi. Lengo mama la Christmas linapotoshwa.
Okay.
Lengo mama sio kuvaa nguo mpya. Lengo mama sio kuvaa kiatu kipya, kuvaa au kula. Lengo mama ni kwamba ni kutengeneza kumbukumbu za kujirudia. Unajua jambo kama unalirudia, unalirudia linageuka kuwa tabia.
Okay.
Kwa tuna kumbukumbu, tunatengeneza kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambapo Yesu Kristo alizaliwa kwa lengo gani? Lengo la msingi la Mungu kumleta Yesu Kristo duniani ili aweze kuja kuokoa nini? Wanadamu pamoja na dhambi zao. Sasa Yesu alipokuja duniani kwa ajili ya kuja kutuokoa sisi, tunawezeje kuonesha ile thamani ya Mungu aliyoitoa kupitia Yesu Kristo?
Thamani ya kuionyesha kwamba tunamshukuru Mungu kwa kutuletea mwanaye Yesu Kristo kuja duniani kuja kutuokoa ni pale tunapoendelea kufanya hizi sherehe kwa kujirudia, kwa kujirudia. Kwa nini tunarudia? Kwa sababu kizazi kipo hiki, mwakani kipo kizazi kingine, mwakani kienda kizazi kingine, kwa watu wanakuwa wanaenda wanaenda wanaenda.
Okay.
Lakini tungeweza kusherehekea kwa mwaka mmoja na ikaisha, maanake hichi kitu kingeweza kufanyaje? Watu hawezi kujua kama kuna Yesu alizaliwa au ilikuweje, na hawakuwezi kujua kwamba lengo la kuzaliwa kwa Yesu ilikuweje.
Kabisa. Okay.
Yeah.
Kwa mtu ambaye anatutazama, unawaambiaje wengine ambao wanaona kwamba hii sikukuu pia sio kwa ajili yao, lakini pia hawana sababu za kusherehekea?
Niwape pole tu na niwape pole sana, hasa wale ambao hawajui kwamba hii sikukuu inawahusu. Hii sikukuu inatuhusu sote sote.
Okay.
Na niwakumbushe tu wazazi wale ambao tunachukulia kawaida tu hii sikukuu. Sio sikukuu ya kawaida kama sikukuu zingine. Hii ni sikukuu ya ukombozi. Sisi ambao tulitakiwa kuhukumiwa kwa sababu ya makosa yetu, lakini kwa kuzaliwa kwake huyu Mwokozi Yesu Kristo tunahesabiwa haki, tunasamehewa kupitia Yesu Kristo.
Okay.
Ko niwakumbushe na niendelee kuwahamasisha, tunapoanza kuzisherehekea hizi sikukuu au unapojipanga kusherehekea sikukuu hizi, usisherehekee kama sikukuu zingine hizi za uhuru au za muungano au za nini. Hii ni sikukuu ya msingi, ni sikukuu ya msingi ambayo kila mmoja inatakiwa ajitolee kwa vile ambavyo anaweza kusherekea, kufurahia ushindi au wokovu ambao Mungu ameuachilia kupitia mwanaye Yesu Kristo.
Okay. Kulikuwa na utaratibu tunaona hapo nyakati hizo za nyuma, watu wana utaratibu. Yaani wakati wa sikukuu unakuta wanakula pamoja, aidha ni familia au sio familia, wanakusanyika pamoja, wanakula pamoja. Lakini hizo desturi zimekuwa zikienda na kupotea. Kwa hili unazilizungumziaje?
Okay, nashukuru mwanangu kwa kunisema hilo. Niseme Mungu wa mbinguni akubariki. Nafikiri niliwahi zungumza mahali fulani, nikazungumza hili jambo.
Amina.
Nafikiri hata wewe leo naweza nikalizungumza. Nina vitu viwili ambavyo naweza nikavizungumza. Kitu cha kwanza ni kwamba kitendo cha kuwa na mazoea ya kula peke yako, yani unapenda kula peke yako, na wakati wapo watu wa kusocial nao, hauna tofauti na mfungwa, hauna tofauti na mtumwa,
Okay.
lakini kuna raha yake unapokaa na jamii, mkala pamoja, mkafurahi pamoja. Na nilizungumza wakati fulani hivi nikasema, mimi huwa napenda kukaa na familia yangu, tukakaa pamoja, tukala pamoja. Hiyo inatengeneza umoja na upendo.
Okay.
Lakini ile kitendo cha kupenda kukaa peke yako, kula peke yako bila kupenda kula kwa ushirika, hautaweza kujua mapungufu ulio nayo. Na hata wewe kwa mfano kama una familia, hautaweza kujua mapungufu ya familia zako, kwamba unajua huyu binti yangu anakulaje, akienda kwa watu itakweje, unajua huyu kijana wangu amekuwa sawa, lakini huwezi kuijua tabia. Lakini ukiendelea kukaa karibu naye, unakula naye, unashirikiana naye, nafikiri unaweza ukajua tabia yake na ikamsaidia hata atakapoenda katika mazingira mengine.
Okay. Okay.
Ndio.
Tukija kwenye swala hilo la familia kula pamoja na kujuana tabia pia.
Ndio.
Kumbe hata tunaposhiriki chakula pamoja, aidha na wazazi au watu waliotuzidi umri, wanaelewa tabia zetu.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kuna familia ambazo ziko sasa hivi, wengine wamepata msiba, wameondokewa na wazazi wao, wengine hawako familia kamili.
Yes.
Unalizungumziaje hilo? Ambao wako wengine ni wapweke, wanatutazama, wanatuangalia, wengine ni watoto, lakini wengine pia ni wakubwa. Ila ninachomaanisha upweke wa kuondokewa na familia ni upweke tu.
Kwa wale ambao wameondokewa na familia, aidha umefiwa na baba au umefiwa na mama, au umefiwa na wazazi wote wawili, lakini naamini wapo watu ambao wanakuangalia. Kwa mimi nizungumze sana na watu ambao wanawaangalia hao watoto au wanaziangalia hizo familia.
Okay.
Hakuna amri Biblia inasema iliyo kubwa zaidi ya amri ya upendo.
Okay.
Na upendo unapimwa kwenye vitu. Nisikilize, upendo unapimwa kwenye vitu.
Okay.
Huwezi kusema unampenda mtu bila vitu.
Okay.
Mungu alipotupenda sisi wanadamu, ndio maana akamtoa mwanae wa pekee. Unanielewa neno wa pekee?
Yeah.
Maanake hakuna mbadala mwingine.
Huyo huyo mmoja. Sawa. Kwa kuna wakati inatakiwa ulazimike kuutoa upendo wako kwa wale wanaokuzunguka, ambao ndio familia yako, ndio jamii yako. Ukae nao, ushirikiane nao, kama ni chakula ule pamoja nao. Huwezi kufanya kila kitu, lakini swala la chakula kinachopikwa nyumbani, labda kama kinapikwa mahali pengine, kaa na familia yako, kula nao, wajue wewe ni nani, wajue mzazi wetu anapenda nini, eh? Na hao watu ambao Mungu amekupa, mimi nasema Mungu amekupa, hata kama ni watoto yatima, watoto wa dada yako, watoto wa kaka yako, ni familia yako, ni ndugu zako, au ni watu tu ambao unaishi nao, kaa nao, onesha upendo. Maisha yanakuishi mara moja tu. Niliwahi cheka siku moja kuna mtu alikuwa anazungumza kwamba mi bora nijinyonge, bora mi nife. Jinyonge uone kama utarudi tena. Jaribu kufa uone kama utarudi tena. Ukifa umekufa.
Okay.
Ukijinyonga umejinyonga. Kwa tunaishi mara moja. Wakati unaishi, acha watu wakufurahie. Acha uone watu wakifurahia uwepo wako. Nafikiri unanielewa vizuri.
Okay. Nakuelewa vizuri sana.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kuna familia leo wengine wamesafiri kwenda mikoani, lakini wengine wamekusanyana pamoja wamekaa. Unawazungumziaje watu wa namna hii ambao wamekusanyika kwa upendo? Wengine ni ndugu lakini sio ndugu, wengine ni familia lakini wengine sio familia, lakini wametengeneza umoja ambao unaweza kuwakutanisha pamoja, wakashare mawazo, wakashare chakula na vitu kama hivyo.
Nashukuru sana. Nashukuru mno. Ninachotaka kuzungumza ni kwamba upendo. Upendo. Lakini ninapozungumza habari za upendo, umezungumza kwa habari ya kwamba kuna familia zingine ambazo leo zimesafiri.
Yeah.
Ina maana hujaficha tu, ni Wachaga. Najua Wachaga asilimia kubwa kwa Tanzania ndo wanao tusaidia kutuonesha upendo wa kwenda nyumbani kwao.
Okay.
Wengine tunaobaki bila kwenda kwetu nafikiri hatuna kwetu. Hiyo nimeongea tu, lakini kama una kwenu ni lazima ujipangie ratiba kwamba usisubiri msiba au jambo baya ndo uende kwenu. Natakiwa uwe na utaratibu huo. Ni upendo ule ule tunaozungumza.
Okay.
Ko ni jambo jema familia zikakaa pamoja mkashare, lakini pia kama kuna migogoro kwenye familia hamwezi kutatua kama kila mtu yuko kivyake. Unaweza kukuta kuna mgogoro kati ya shangazi na baba, au ba mkubwa na ba mdogo, au mtu na mdogo wake. Lakini mnapokutana jamii, akili tofauti tofauti zinakutana kwa pamoja, mnaweza mkazungumza jambo mkalitatua. Kwa nafikiri hii sikukuu ya Christmas watu wangeitumia vizuri, kwa sababu hata serikali inaheshimu, inafunga shughuli mbalimbali ili watu wapate uhuru wa kwenda kujumuika na familia zao. Kwa hiyo ninafikiri jamii tujitahidi sasa kuzitumia hizi sikukuu kama hii ya Christmas ambayo inaonesha upendo kabisa. Mungu wetu ni pendo, ndo alianzisha pendo. Na kwa kuwa Mungu ndiye alianzisha pendo, basi tujitahidi na sisi tujitolee kujumuika na familia zetu, kukaa na familia zetu, kusafiri.
Okay.
We mwaka mzima umetafuta hela, mwaka mzima unashindwa kutenga wiki moja uende kwenu au kujumuika na familia yako.
Okay. Ni sawa. Nafikiri hata Wachaga waliokuwepo nyumbani wanakusikiliza, wanakufuatilia pia, hata wengine ambao hawajapata nafasi ya kwenda sehemu mbalimbali kujumuika na wengine.
Yeah. Yes.
Tukiachilia mbali wanajamii na watu mbalimbali ambao wanatufuatilia kwenye swala zima la upendo. Je, huu upendo ambao tunauzungumzia hasa uliobeba siku hii kubwa ya Christmas, je, makanisani ambapo tunatokea au kama viongozi wa kanisa ambao mpo tunaoongea na nyie kama hivi leo Pastor Joshua, je, huu upendo kanisani upo kweli?
Yes. Yes. Ninambariki Mungu kwa kuwa na mke mzuri.
Amina, amina.
Nina mke mzuri ambaye ni mshauri na ni yuko viral sana kwenye innovation.
Okay. Yeah.
Unajua hizi ndoa ni kwa neema ya Mungu tu.
Mhm.
Wakati mwingine unapopata mtu ambaye ni sahihi, anaweza kukusaidia kupiga hatua.
Kabisa.
Kwa ni washauri pia vijana wangu ambao bado hamjaoa na mabinti zangu ambao bado hamjaolewa, muwe waangalifu sana. Mumuombe Mungu awape neema ya kutambua huyu mtu ni sahihi kwangu kunifanya nipige hatua. Kwa upande wa kanisa letu la Pentecost Church of God Goshen, Kigamboni, Darajani, nyuma ya Taifa Gesi, tunao utaratibu ambao zinapofika siku za sikukuu kama hizi huwa tunaandaa chakula, huwa tunaita chakula cha ushirika.
Okay. Okay.
Hiki chakula hakiandaliwi na kanisa exactly, kinaandaliwa na mtu mmoja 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 kwa kadri ya uwezo wake. Mwenye uwezo wa kupika kingi apike kingi, mwenye uwezo wa kupika kidogo apike kidogo, mwenye kuleta makande alete, mwenye kuleta viazi alete, mwenye kuleta matembele alete, mwenye kuleta pilau, biriani, hatukatazi, alete.
Okay.
Na kile chakula kikishaletwa pale kanisani hakiwi mali ya mtu yule tena, kinakuwa mali ya uongozi wa kanisa. Kwa uongozi wa kanisa unaandaa sasa self service. Tunagawa sahani, mtu ananawa, anapita, anachukua chakula kila sehemu kidogo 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 kidogo. Yote hiyo ni kwa ajili ya kuonesha ushirika na upendo.
Okay.
Kwa namna hiyo, hata yule ambaye alikuwa hana uwezo wa kununua kuku atakula kuku kanisani.
Kabisa.
Alikuwa hana uwezo wa kununua mbuzi, atampata mbuzi kanisani.
Kabisa.
Alikuwa hana uwezo wa kupata matembele, atayapata kanisani.
Yeah.
Alikuwa hana uwezo wa kupata dagaa, atapata kanisani. Kuna yatima, kuna wajane, kuna watu wasiojiweza, kuna wapita njia, tunawakusanya siku hiyo ya sherehe.
Mm. Okay.
Kwa nini? Tunaonesha kusherekea kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu, ambaye hivi vitu vyote tulivyo navyo na fahari zake zote ni ya kwake.
Okay.
Kwa kama kanisa, ninashauri makanisa mengine utaratibu huu. Ninajua kuna makanisa ambayo wanapika chakula kila mwezi au kila baada ya wiki mbili wanakula. Ni nzuri, tuendelee nayo hii. Lakini siku za Christmas au siku za mwaka mpya au siku za kanisa lilipoanzishwa, kwa sababu sisi pia mwezi wa tatu huwa tunakuwa na tarehe 15 mwezi wa tatu kila mwaka huwa tunakuwa na sikukuu ya kanisa, ambapo ndipo kanisa lilianzishwa mahali pale.
Okay.
Kwa mnapofanya hivyo mnatengeneza unit, mnatengeneza umoja, mnatengeneza mshikamano, mnagundua mapungufu ya huyu mumsaidieje, mnagundua mapungufu ya yule mumsaidieje. Lengo kubwa ni kujenga mwili wa Kristo, lakini na kutengeneza unit. Wanasema unity is what? Is power.
Okay.
Amen.
Amen.
Ndio maana Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu, lakini akaamua kukusanya wanafunzi ngapi?
10.
12, ili afanyeje nao?
Atumike nao.
Atumike nao. Unapokuwa na watu ambao tayari umeshawatengeneza au umekaa nao pamoja, mkatengeneza ushirika, mnakuwa na nguvu. Familia nyingi zinabomoka saa hizi ni kwa sababu hakuna upendo.
Okay.
Baba anajitegemea, mama anajitegemea, mke anataka kivyake, baba anataka kivyake. Familia haiwezi kuwa na nguvu. Familia haiwezi kuwa na mshikamano. Nimekwambia mwanangu, hata vyakula majumbani, baba hakai na familia yake akala nayo, mama hakai na familia yake akala nayo. Msichana wa kazi atakula jikoni, dada mkubwa atakula kule, nani atakula kule? Hapana, ni lazima mtengeneze upendo kati yenu. Na ibada njema inaanzia wapi?
Nyumbani.
Kanisani tunajifanya watakatifu, lakini nyumbani tumevurunda, nyumbani tumeharibu.
Kabisa.
Tunaenda kwenye masherehe saizi, si ndio?
Yeah.
Wakati tuko hivi kwenye sherehe hii, watu ukienda kuona hao ambao sio wanafamilia wake anaokaa alivyokaa nao, anagonga chairs pamoja na hao ambao sio wanafamilia wake, lakini hajawahi gonga chairs na mke wake wala na mtoto wake wala na familia yake. So upendo unatokea wapi? Umepeleka upendo kule, umeuza. Na maandiko yanasema siku za mwisho upendo wa wengi utafanyaje? Utapoa. Kwa kupoa kwake ni huku. Sasa wewe usiwe sababu, mimi nisiwe sababu ya kutitimiza hili neno.
Okay.
Ndio.
Wakati nimekuuliza swali, nilitegemea majibu yataanza kwa namna tofauti, lakini ukaanza namshukuru sana Mungu amenipa mke mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo maono haya ya kuandaa hii sherehe pia yapo na mama ambaye ni mke wako.
Yeah.
Hongera sana. Lakini unawaambia nini familia ambazo mpaka majira haya ya sikukuu, ambao ni majira ambayo wengine wanatumia kama kupatana na kutengeneza vitu mbalimbali, ambao hawako sawa, aidha familia, ndugu na vitu kama hivyo, unawaambia nini watu kama hao?
Yes. Wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Okay.
Nichukue nafasi hii kuzungumza na jamii yangu ya Tanzania. Palipo na ushirikiano, palipo na umoja, haliharibiki neno. Usijichukue wewe kama wewe kwamba mimi ninachokijua ni hiki. Kuna watu hawasalimiani na baba zao. Kuna watu hawasalimiani na mama zao.
Kabisa.
Aliyekubeba miezi 9, aliyekuzaa. Ni kosa gani ambalo halisameheki? Je, sisi Mungu asipotusamehe makosa yetu? Anasema kama msipowasamehe Na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe.
Atawasamehe.
Kwa ni lazima ujifunze kusamehe. Kwanza kusamehe ni dawa, kwa sababu aliyeumizwa hawezi kuumia zaidi, yani aliyetenda hawezi kuumia zaidi kuliko aliyetendewa. Kwa anayeumia zaidi ni wewe, atakayepata madhara ni wewe, kwa sababu hutaki kusamehe. Kwa jifunze kusamehe. Hakuna dhambi kubwa, hakuna malipo ambayo mtu anaweza kukulipa kwamba sasa amenilipa, nimeridhika na hiki alichonifanyia. Mtu anaweza kukugonga, mtu anaweza kukutukana, kuna vitu ambavyo mtu anaweza kukufanyia ukitafuta namna gani ili aweze kukulipa yale maumivu yaondoke, haiwezekani.
Kabisa.
Kwa dawa yake ni moja, ni kuchukua upendo wa Mungu Baba, kutusamehe sisi wenye dhambi kama anavyotusamehe siku zote. Tumekuwa wakosaji, lakini anatusamehe siku zote. Tumekuwa na makosa haya na haya, atusamehe siku zote. Kwa mimi niseme hivi, hakuna kosa lililo kubwa lisilosameheka kama ukitangulia kujisamehe. Unajua watu wengi wanatafuta mtu amsamehe, anatafuta wewe uliyemkosea umsamehe. Yaani ukitafuta aliyekukosea akusamehe, ndugu yangu, utakufa na kihoro. Cha kwanza tangulia kujisamehe mwenyewe, unapata nguvu. Lakini ukiendelea kubeba na maumivu na mateso yale ulionayo, mwisho wa siku anayeathirika namba moja ni wewe. Samehe kama Yesu alivyowasamehe. Walimchoma, sio maigizo, sio kama siku hizi waimbaji tunavyofanya na wahubiri tunavyofanya. Wanafanya innovation, wanakufurahisha wewe, lakini sio maisha wanayoyaishi. Mtu anaweza kasimama hapa kaimba kwa sababu yuko kwenye kamera kama hivi, akaonesha na machozi, anaona na sujudu kwa Mungu, kumbe anafanya maigizo. Kwa Mungu hakuna maigizo. Sawa sawa na mwimbaji mmoja anaitwa nani sijui, aliwahi imba akasema moyo. Moyo huwezi kwenda kwa daktari ukamwambia daktari ninauma pananiuma hapa. Unaumia ndani ya moyo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwenye kipindi hiki cha Christmas na sikukuu hizi, watu wanatafute namna ya kupatana na ndugu zao, namna ya kupatana na rafiki zao. Beba kazawadi kako kwa kadri ya uwezo wako.
Okay.
Nenda kapatane na rafiki yako, nenda kapatane na ndugu yako. Yule aliyekukosea we tafuta kupatana naye. Kwanza unahubiri Injili, pili unajiponya mwenyewe, tatu unampendezesha Mungu.
Amina.
Ni jambo gani lililo kubwa zaidi ya kumpendezesha Mungu? Jambo lolote unalolifanya, fanya ukimpendezesha Mungu. Maisha yoyote unayoyaishi, yaishi ukimpendezesha Mungu.
Amina.
Mungu kwako awe namba moja. Mungu kwako akiwa namba moja, hakuna jambo lolote ambalo kwako litakuwa gumu. Lakini ukimweka namba mbili au namba tatu, manake yale yanayokuzidi, manake ndio umeweka namba moja. Yale yanayokusumbua na kuyaona huwezi kusamehe au huwezi kushirikiana na ndugu zako, au wewe umeshajiona kabisa kwamba mimi kwenye familia hii nimejitenga, basi sio familia yangu tena, hayo kwako ni namba moja. Lakini kama Mungu kwako ni namba moja, manake msamaha ni namba moja, manake upendo ni namba moja.
Okay.
Na amri kuu ya kwanza Biblia inasema ni upendo. Hauwezi kufanya jambo lingine lolote bila upendo.
Okay, nashukuru sana.
Ndio.
Naamini kuna familia ambazo zinatutazama, naamini kuna mtu anatutazama, lakini umezungumzia kitu kizuri sana kwamba jitahidi kubeba zawadi kwa kadri ulivyoweza, kwa kadri ya uwezo wako.
Yeah. Ndio.
Naamini mtazamaji wangu naye niangalia, mimi nikitoka hapa nitabeba zawadi yangu, nitapeleka huko ninapojua mimi, hata kama ni pipi. Tujifunze hapa, nimepata kitu kikubwa sana kwamba kwenye ule mti wa Christmas tusiweke tu miti majumbani, lakini chini ya ule mti huo umezungukwa na zawadi. Yaani mtoto ajifunze kumpa mama zawadi, mama ajifunze kupokea kwa mtoto. Familia ikipokea hivyo, naamini kama mtumishi wa Mungu ulivyosema utapata upendo mkubwa sana. Kwa hiyo majira haya ya sikukuu, mtumishi wa Mungu, ningetamani kwa haya yote uliyoyaongea ni mengi na ni mazuri pia, ututamkie baraka au neno ambalo linaweza sisi kuwa sababu ya sisi kuvuka kwenda sehemu nyingine. Lakini pia majira haya ya sikukuu kuna watu wanatamani kusikia neno tu, lakini sio chakula, sio chochote. Kuna mtu leo ana hivyo vyote ambavyo wengine wanavitafuta, ana hadi wapishi wa kumpikia, lakini ni ule upendo, ni ile faraja, na kuna neno amekosa, pengine akipata neno anaweza akavuka na kwenda mbali zaidi. Karibu.
Nichukue nafasi hii kuendelea kukushukuru na niwashukuru wasikilizaji na watazamaji ambao Wanaendelea kutufuatilia. Jambo ambalo naweza kulizungumza kubwa kuliko yote ni maandiko yanasema, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio.
Uzima wa milele. Uzima wa milele.
Wa milele.
Mungu alitupenda kwanza, akamtoa mwanaye wa pekee. Alimtoa mwanaye wa pekee kwa lengo gani? Alimtoa mwanaye wa pekee kwa lengo gani? Alimtoa mwanaye wa pekee ili tutakao muamini au wewe utakayemwamini uwe na uzima wa milele.
Amina.
Na ukishakuwa na uzima wa milele, hakuna jambo lolote ambalo kwako wewe linaweza likawa gumu. Mungu akishakufanya wewe kuwa mtoto wake. Yaani unajua tunapoteza pale ambapo tunamwacha Mungu. Mungu anakuwa namba 2. Yaani ukishamfanya Mungu akawa ni baba yako, akawa ni namba 1 kwako, ukasimama kwake na yeye akawa baba yako, ataachilia uzima. Tunapozungumza uzima sio wa mwili tu.
Okay.
Unaweza kuwa unaanzisha vitu vinakufa.
Kabisa.
Kwa huko kwako hakuna uzima. Unaweza ukawa unalima shamba halileti matokeo. Huko kwako hakuna uzima. Unaweza ukawa unapata mchumba anapotea. Unaweza ukawa unaoa wanakufa. Unaweza ukaolewa, unaweza ukawa unazaa vinapotea. Si ndio?
Kabisa kabisa.
Kwako hakuna uzima wala hakuna nuru. Lakini ukishampokea Yesu, ukakaa na Yesu, akakaa kwako, unapokea neema. Kwa msimu huu wa sikukuu, mimi ninashauri watu wangu, watu wa Mungu, hata kama tunaenda kusherehekea sikukuu hii, tunafurahia sikukuu hii, tunafanya mitoko ya hapa na pale, tunatembelea ndugu na jamaa. Na ninapozungumza habari za ndugu na jamaa, unajua yamkini kuna watoto hapa hawajui kwa shangazi yao ni wapi.
Kabisa.
Kuna watoto hapa hawajui kwa bibi yao ni wapi. Ni kosa. Ni kosa, hatutembeleani. Familia hazijuani. Ndio maana laana inaingia katikati ya nchi. Ndio maana laana inaingia katikati ya watu. Hatuna uzima. Tungekuwa na uzima, tunapendana sisi kwa sisi, tunahurumiana sisi kwa sisi. Kwa Yesu amekuja, amezaliwa ili tuwe na uzima katika kila kitu. Kwa mwaka huu au siku hizi, mimi napenda niwaambie watumishi wa Mungu. Niwaambie watumishi wa Mungu, tumpokee Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kwa kuzaliwa kwake huku, sherehe hii itufanye tuendelee kuwa karibu naye, naye atafanya njia mahali hamna njia. Kwa yale yote yaliyo magumu kwake yeye aaminie, kwake yeye aliyempenda, hakika atauona wokovu na ataiona neema ya Mungu.
Amina.
Hakuna Jordan itakayokuwa ngumu kwake.
Amina, amina.
Naam, hata hao wa Misri wanaomfuatia nyuma, maadui wanaomfuatia nyuma, akishamweka Yesu mbele, hakika neema itakuwa juu yake.
Okay, nipende kushukuru sana mtumishi wa Mungu kwa baraka na kwa maneno ya ushindi ambayo umetuambia.
Yeah. Amina.
Lakini pia kwa dakika chache ambazo zimebakia, ningependa uwakaribishe watu, maana wakati tunaanza umezungumzia habari ya chakula. Naamini pia katika mazingira ambayo yamekuzunguka, pengine kuna watu ambao hawajui kama kuna hiyo neema na hiyo baraka ya pamoja. Kwa hiyo karibu wakaribishe watu, lakini pia watu wakitaka kupata huduma yako na kukupata zaidi, wanaweza kupata wapi? Karibu.
Tutakuwa na ubatizo ambao tutaenda kufanya ubatizo, kuwabatiza watu ili waweze kuzaliwa pamoja na Yesu, maana tunaamini leo Yesu amezaliwa.
Amen.
Lakini pia baadaye kwenye mida ya saa 4:30 kuendelea mpaka saa 6 tutakuwa na ibada. Ibada ambayo itakuwa imeambatana na vitu mbalimbali, kusifu na kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuzaliwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Lakini kuanzia kama saa 6:20 pale kanisani kwetu kutakuwa na mambo mazuri.
Okay.
Mambo mazuri ya vyakula mbalimbali vya aina tofauti tofauti. Wanaita wengine mchanyato. Haleluya.
Oh.
Ambayo yamkini nyumbani kwako Mungu hajaachilia neema kwa wakati huu, lakini ukija kanisani pale utapata. Na hiki chakula hakiandaliwi na mtu mmoja au hakiandaliwi na kanisa. Kila mmoja kwa kadiri ya Mungu alivyombariki analeta chakula chake. Mwenye matembele, mwenye kachumbari, mwenye ndizi, mwenye viazi, mwenye pilau, mwenye chechandu, mwenye nini. Kila mmoja kadiri Mungu alivyombariki analeta pale kanisani na tunakula kwa pamoja, na kwa ule mchanganyiko tunaonesha upendo kwamba Mama Joyce anaweza kula chakula cha dada fulani, Mama Furaha anaweza kula chakula cha dada Upendo. Kwa tunakula chakula cha pamoja pale. Kama kuna tofauti zetu wanakwaya, kuna tofauti zetu sio wa kina mama, vikundi mbalimbali. Kwa kula kile chakula cha upendo na chakula cha umoja, tunatengeneza umoja tena.
Okay.
Tunapoenda kuanza mwaka mwingine, tunaanza kwa ushindi mpya na kwa nguvu mpya, maana tumeshatengeneza tayari upendo kama agizo la Yesu alivyolisema.
Okay.
Akasema, pendaneni ninyi kwa ninyi.
Kwa nini?
Na Yesu alipokuwa anaondoka, aliwaita wanafunzi wake, akakaa nao, akala nao chakula cha nini? Cha pamoja. Asante sana.
Okay, nipende kukushukuru sana mtumishi wa Mungu Pastor Joshua, lakini shukrani zangu za dhati pia ziende kwako mtazamaji wa Star TV ambaye umeungana nasi kutufuatilia tangia mwanzo wa mazungumzo yetu, kuanzia mwanzo wa baraka hizi mpaka hapo mwisho.
Yeah. Yeah.
Kwako Pastor Joshua, kwa mengi ambayo tumezungumza na mengi ambayo umeyatoa, najua kwamba kuna mtu anatamani kukupata, kuna mtu anatamani mazungumzo, anatamani kujua huduma ilipo, lakini kwa ajili ya mambo yote ya kiroho anaweza kukupataje?
Asante sana, asante sana dada yangu, asante sana binti yangu mzuri.
Okay, asante.
Na nichukue nafasi hii pia kuendelea kuwashukuru Star TV kwa kutoa nafasi hii kwa watumishi mbalimbali, watumishi wa Mungu. Mimi unaweza ukanipata Mchungaji Joshua Francis kwa namba hizi za simu ambazo ninapatikana kwazo. Niko pale Kigamboni Darajani, Dar es Salaam. Namba yangu ya simu ya kwanza ni Voda ya 0755 06 8000, 0755 06 8000. Lakini pia unaweza ukanipata kwenye namba yangu nyingine ya Tigo au Yas, 0652 20 69 87, 0652 20 69 87. Nichukue nafasi hii kuendelea kuwakaribisha na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunazo huduma pale za maombezi na maombi, lakini pia ukitaka kututafuta kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la Gosheni Kigamboni, Gosheni Kigamboni. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni sana. Karibu. Amen.
Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Stella Shao. Karibu sana, endelea kutufuatilia. Hii ni Star TV.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.